Patieni tatu pampa tatu. Ingine pampa sasa. Rusha hiyo mzima huku. Haya, mbili pampa.
Chukua hata sisi.
Hey. Wow, mama mtoto ako wapi huyu? Mtoto. Karibu. Habari. Nakupenda. Nimekuletea vitu. Nimekuletea hiyo. Nimekuletea hiyo. Na hii pia besheni ni yako. Nikakwambia nakupenda. Sika sawa. Tumetumwa na rais wetu tuletee zawadi. Asante. Utaambia rais nini? Rais wetu. Utaambia rais aje?
Asante kwa kuniletea hizi vitu, nimeshukuru. Na Mungu azidi kumbariki
Bariki nani?
rais wetu.
Asante. Shika maua. Mtoto agro.
Amen.
Sawa.
Thank you so much. Two times Ruto. My name is Mary Immaculate. Yes. Thank you so much. Nimepokea Valentine. Sikuwa na sweta.
Ina maua.
Thank you.
Sawa. Tumefurahi hata sisi. Tumeleta tu salamu za rais hapa. Mama yako wapi Winnie? Mama wapi? Bana Winnie. Winnie. Ni wasichana. Ah, watakuwa. Hawa mimi najua sisi nimesikia. Na tumekupatia. Ni sawa. Nikuvuka ununue maziwa.
Cecilia wetu.
Halafu ni msichana.
Wacha alie
Wacha alie.
Wacha alie mtoto.
Furaha.
Rosie kwa Rose alikuwa hapa.
Usikate. Cecilia, Mheshimiwa Cecilia. Ni mdogo bado.
Baby girl. Ni msichana. Ah, umezaa na Valentine. Ah, grow. Tata. Tata. Tumekuletea hizi vitu mami. Hizi ni zako. Na hii ni yako. Na pia maua kukuambia tunakupenda. Na katoto kako Mungu akasaidie ka grow.
In Jesus name.
Majina naitwa Mheshimiwa Cecilia Wairimu, Mimi ni mama ama nominated MCA wa UDA katika Nairobi. Siku ya leo tumepatana kama wamama sisi wote, wamama wa UDA, wamama wa ODM. Tukaambiana wamama mpaka tukue na sisi upendo sisi wenyewe. Kwa sababu tunaona wanasiasa pale juu wakitukanana, wakifanya nini, hali sisi tunasema rafiki ya mama ni mama. Rafiki ya mama ni mama. Kwa hivyo tumeambia tupendane na tukakuja siku ya leo hapa katika Pumwani Hospital. Tumepatana na wazazi 136 wale tumepatia kuwapatia zawadi, tulikuwa tumetumwa na rais wetu William Samoei Ruto, tukaweza kuwafikishia zawadi zao. Kwa hiyo tunataka kusema sisi upendo wetu wa Nairobi ya broad base hatuachi na nyuma. Tuko sisi wote pamoja. Na wale wako huko kando wamekaa nje kando, kujeni tufanye kazi. Serikali ni yetu sisi wote, serikali ni kubwa zaidi, na serikali ndio unaweza saidikia wewe kama Mkenya. Kwa sababu hiyo serikali ndio inakupatianga national ID. Si ni kweli? Hiyo serikali ndio imejenga manyumba huko Mukuru. Tunaona watu walikuwa wakiishi kwa nyumba za matope, sasa wameingia kwa manyumba za mawe. Wanahakisha tagas. Ile mtu kutoka zalio hajaifanya nini? Hajaiguza. Tumeona pia SHA ikilipia wagonjwa. Tumeona pia Nyota. Hey, jameni, tuseme nini? Sisi tunasema ni 10 bila break na turudi nyuma, na tumefurahi sana kupatana na mama wa Pumwani. Tunasema Mungu awabariki, watoto wao wakuwe na afya njema, na pia rais wetu pale ulipo, Mungu akubariki na kuwe na afya njema, na tunakupenda na tunasema ni two term. Tunaweza kuchukua majina za mama wale wana SHA na wengi wao ni under age. Unajua ukiwa under age SHA una register na kitambulisho yako. So tunataka kurudi pale kwa maofisi za SHA tuangalie vile watasaidiwa, juu mtu anakuambia anatumia kitambulisho ya mama yake, so haiwezi mlipia. Ule mwingine anatumia kitambulisho ya baba yake, haiwezi msaidia. So ndio tunataka kusema hivi, tumechukua majina za watu kadhaa, wale hao underage wana vitambulisho na pia wale wamekaa wiki kadhaa, tuone tuwasaidia namna gani waweze kutoka hapa. So mama kuzaa ni furaha. Si ni kweli? Mama kuzaa ni furaha, ni furaha. Na sasa haiwezi kuwa furaha tena wakae hapa ndani kama watoki, ni sawa. Kwa hiyo tutawashughulikia hii wiki haitaweza, kuanzia next week Monday tutawashughulikia na tuweze kusonga sisi wote pamoja, waende manyumbani. Ingawa kuna need cases tumekuta mtu mwingine hata ana prefer kukaa hapo hospitali atijuana mahali pa kuenda. Tunaona sasa mwingine anatuambia ako hapa hata hawezi taka kupewa ruhusa juana pale pa kwa kuenda. Kwa hiyo tunasema umoja ni nguvu. Tumesema kabila yetu wa mama ni matiti, na turudi nyuma. Rais tunakupenda na sisi tuko two term.
Kwa majina ni Rosemary Atieno Okuta, chairlady wa OD. Naanza. Kwa majina ni Rosemary Atieno Okuta, chairlady wa ODM Nairobi County. Lakini mimi siku hii ya leo nimeshukuru kuona wamama ambayo siku zote si ukuwa kwa barabara, mwingine ako ng'ambo ile, mwingine ako ng'ambo ile. Leo upendo ambayo Rais William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga baba yetu walianzisha na kufanyia kitu ambayo inaitwa broad based government imetuweka karibu. Mimi hivi ninavyoongea kuna wenye kwa nyuma yangu wamevaa nguo ya yellow, lakini zile miaka zingine hazingefanyika. Mimi kama mama tumekubaliana leo Nairobi County kabila yetu ni moja. Kabila ni mwanamke. Ukiona vita imeanza, jua imeanzishwa na mwanamke. Ukiona imeisha, imemalizwa na mwanamke. Kuanzia leo tumetembea kwa maward hapa. Daktari wanafanya kazi mzuri ajabu. Tena Pumwani ni safi. Kama serikali ingekuwa mbaya, Pumwani ingekuwa safi. Madaktari pia kama serikali ingekuwa mbaya, wangekuwa na nafasi nzuri ya kufanya kazi ambayo tumeona wanafanya huko ndani. Lakini leo tumepata mapacha ambayo ni mara tatu. Si ni baraka, si baraka? Baraka. Na lingine kile nimeona kule ndani kuna watoto wa kike. Hata mimi nikiwa Rose pia nilizaa na hiyo age. Na wakati nikizaa na hiyo age sikuwa najua mambo ya inaitwa nini ile kitu inaitwa nini, wacha SHA ile nyingine kwa NHIF. But saa hii SHA inalipia mtu hospitali zote. So mtu bahati mbaya amezaa na miaka ambayo nimeona pale ndani, hata zile nilizaa nayo, huwezi jiregister kwenye SHA, huwezi jiregister hata kwa chochote. So wamama tuongeleshe watoto wetu, tujue venye tunaweza waongelesha wasizae kama miaka zijafika. Na kama wale pia miaka zimefika, mimi kama mama nawaomba wamama tuongeleshe watoto wetu wachukue vitambulisho vilivyo na waende wachukue kura. Tusije tukasema two term na hatuna kura. Tusije tukasema two term na hatuna vitambulisho. Wale wamezaliwa leo ni wapiga kura wa miaka ambayo zinakuja, na wale wamefika saa hii, sisi kama wamama wa Nairobi wa broad base, mimi na dadangu Cecilia hapa, tumekula kihapo kwenye mwanzo wa safari ya mtu inaanzia ambayo ni Pumwani. Mimi watoto wangu nimezaa Pumwani. Cecilia mwenyewe amesema alizalia Pumwani. Lakini tumesema penye safari zetu zilianzia ndio penye Tumekuja kukulia kiapo. Kiapo yetu yao ni ya kwanza. Kuanzia next week on Monday tutagonga milango kubwa na milango ndogo. Tuhakikisha watoto wetu ambao hawana vitambulisho wamechukua vitambulisho, na wale hawana kura wachukue kura, ili tusongeshe safari moja. Na ule ambayo ana chuki ya kibinadamu, ya kikabila na ya kisiasa, tunamuombea hiyo roho imuondokee, kwa sababu hii Pumwani ukiingia leba ijui ni wewe ni mwanamke wa chama gani wala wewe ni kabila gani. Naomba ule mtu ambaye ana chuki ya kikabila na chuki ya chama aingie hapa ndani siku ya leba kiinua ana saa hii kuna wale ni macho wakigaragazana pale chini. Wapate kila mtu analia na lugha yake, ndio jue hakuna kabila ya mwanamke. Wanalia wote lugha ngapi? Ya uchungu ya kila mtu atoe mtoto wake akiwa hai. Kwa wamama wote wa Nairobi, nawapenda wote, napenda William Samoei Ruto, napenda viongozi wetu wote, na tushikane pamoja, tusonge safari moja. End game ni kura kwa debe.
Yes. My name is Pascaline. I'm the in charge medical social work, Pumwani Maternity and Referral Facility. I'm standing on behalf of our CEO, Madam Christine Kiteshua, who is out for other activities concerning the facility. And today we are so glad that you chose Pumwani to come and share love with the mothers who have received their bundles of joy. As we all know, Pumwani is situated within the slums. So majority of our mothers are very needy. Some of them have never received the flowers that have been shared today. And on behalf of the mothers who are admitted in our facility today, we say asanteni sana, and we want to thank the president of our country, who through the leaders who've come today had an hand on it. And we truly appreciate for the support that he has been awarding us and the support that has been awarded to us today through the mothers. It has made a smile to them, and we know the smile will extend for tomorrow and the days to come as they rejoin with their families. And as a facility, we are delighted and we look forward to collaborating with you.